William Ruto leo amefanya ziara yake katika kaunti ya Baringo ambapo amekagua miradi muhimu ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa barabara na mradi wa nyumba za bei nafuu katika eneo la Marigat. Ruto pia amefanya mkutano na viongozi wa mashinani kutoka kaunti ya Nakuru awali kabla ya kuelekea Baringo.
Katika ziara yake katika kaunti ya Baringo, Rais William Ruto alipokelewa na wakazi kwa mbwembwe na shangwe. Ruto akiahidi kumaliza miradi ya serikali yake katika hiyo ikiwemo kumaliza barabara, akiwaahidi wakazi wa Baringo uwanja wa mpira wa kimataifa.
Mimi nimesema ya kwamba kwa sababu Kenya ni nchi ya michezo, tuko na kandanda, tuko na wakimbiaji, tuko na sportsmen and women of all types. Sawa? Mnajua mimi najenga stadium ya kimataifa kule Nairobi inaitwa Talanta. Lakini vile vile nimesema hatuwezi kujenga Nairobi kama hatuwezi kujenga Baringo. Sasa Kabarnet, mji yenu ya Kabarnet hapa, tumewapatia shilingi milioni 900 kujenga stadium ya Kabarnet.
Aidha, Rais Ruto aliweka jiwe la msingi la ujenzi wa miradi ya nyumba 382 za bei nafuu katika mji wa Marigat, kaunti ya Baringo. Neko, Rais William Ruto alifanya mkutano na viongozi wa mashinani katika kaunti ya Nakuru. Amesema kuwa serikali yake itaendelea kushirikiana na viongozi wa ngazi ya mashinani.
Mimi vile vile nataka niwaeleze tuko na mahali ya kiwanda kubwa sana hapa Naivasha. Mliniona miezi miwili iliyopita nilikuwa Vipingo kule Kilifi, na mulisikia siku hiyo tukiwa na watu wa Afrexim Bank nilikitangaza ya kwamba tukimaliza Vipingo tunaenda Dongo Kundu, tukimaliza Dongo Kundu tunakuja Naivasha. Hii kiwanda kubwa ya Naivasha sasa tumekubaliana na watu wa Afrexim watupatie pesa ya kutengeneza horizontal infrastructure karibu shilingi bilioni 20 ya kutengeneza mabarabara na godowns na nini na nini na nini, ndio biashara kubwa ianze hapa Naivasha kwa hiyo special economic zone. Na nimemwambia ndugu yangu
Moses Masha, Runinga ya KU, Nairobi.